Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara imemalizika mchezo hii leo. Young Africans walikuwa wageni wa Wagosi wa Ndiba Coastal Union katika mchezo ambao umechezwa pale Mkwakwani jijini Tanga. Ali Kamwe ameshare mambo 10 ambayo yeye ameyaona katika mchezo wa Coastal Union dhidi ya Young Africans, na ni busara pia kuweza kushare na wewe kupitia hapa kwenye YouTube kama unaendelea kutizama. What a game, tactical, technical, tumeshuhudia moja kati ya mechi bora kwenye VPL. Makocha wameonekana kushindana kwenye mbinu, wachezaji wakashindana pia kwenye ufundi. Fantastic match katika siku ya leo katika mwendelezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Jambo la pili, Juma Mgunda na Cedric Kaze walikuja na mfumo iliyofanana 4-2-4, lakini Coastal Union wao wakabadilika kwenye style of play na wakaipoteza kabisa Young Africans. Young Africans ilipotea kivipi? Kwenye 4-2-4 ya Coastal Union ili switch kwenye 4-3-3 kutokana na uwezo mkubwa wa Francis Mustafa katika kusoma mchezo wa leo, na muda mwingi alidrop kucheza katikati ya mstari wa Mukoko na Feitoto. Hii iliwapa Coastal Union power ya kumiliki mchezo katikati ya kiwanja na kuweza kumiliki mchezo. So jambo la nne, mfumo wa Kaze ulifelishwa na uchaguzi wake wa wachezaji. Kivipi hapa? Fiston na Sapong wote walicheza kama namba 9. Hakuna aliyejitokeza kushuka chini. Faridi na Kisinda wakawa wazito kurudi, timu ikatawanyika muda ambao ilitakiwa kuwa compact. Na jambo la tano, kwa mfumo ule wa Kaze, Yakuba alistahili kuanza kwa Faridi na Kaseke kuanza kwa Fiston au Sapong. Kwa mtu aliyefuatilia Coastal Union hivi karibuni, ni kujitia kitanzi sana kuwapa space kubwa wale vijana wao wakiwa na mpira wakati huo unahitaji kuweza kufanya jambo. Unaona, so jambo la sita, kuna mshikaji mmoja anaitwa Pascal Kitenge. What a performance! Jamaa alijitolea mwili na akili kabisa kuipambania nembo ya Coastal Union. Alikuwa mtawala, kiongozi na kikwazo cha mastriker wa Yanga. Nasubiri kuona mwendelezo wake wa kiwango chake katika michezo inayokuja ya VPL. Hamadi Maji Mengi, fantastic player, mchezaji mdogo ambaye ameonekana kung'ara kwenye mechi kubwa. Mguu wake wa kushoto una maajabu ya kutosha kabisa, ni kama pitch ya Mkwakwani ilikuwa ikiathiri zaidi mikimbio yake. Yani kuna namna ambavyo alikuwa na uchukua mpira, unaona kabisa kuna kitu kikubwa cha ziada ambacho yeye alikuwa anakihitajia. By the way, nilipenda pia ustadi wa mabeki wa pembeni wa Coastal Union, Hassan Kibailo na Hans Masud walikaba na kushambulia. Ni somo kubwa sana ambalo wanaonekana kulitoa kwa mashabiki na mabeki wa pembeni wa Young Africans. Angalau Shomari Kibwana, Yasin Mustafa alikuwa chini sana siku ya leo. Well done mwamuzi Rafael Ikambi, mechi ngumu, pressure kubwa, lakini aliimudu kwa kiasi kikubwa. Kuna nyakati wachezaji walitaka kumtoa mchezoni, lakini hakuyumba kwenye maamuzi yake. So Abu Shehe anatakiwa kuketi chini na kutathmini ubora wake. Asilimia 90 ya pasi alizopiga zilipotea. Hii ni kwa sio kwake, lakini pia inaenda hata kwa Bakari Nondo Mwamnyeto pia. Iko kazi ya ziada zaidi anatakiwa kufanya kuboresha utulivu wake anapopigwa pressure na wapinzani katika mchezo wa siku ya leo. Lakini unajua huwezi kuchezesha au huwezi kucheza na Coastal Union na timu yoyote yenye kukamia ukatumia high blocking kwa 4-2-4 badala ya kutumia low blocking kwa maana ya 4-2-3-1, yani unakuwa na watu wengi katikati, ili kama mpinzani wako yupo imara kwenye marking, una switch haraka kwa kuongeza namba juu kwenda 4-3-3, ambao ndio ambayo walioitumia Coastal pattern inayotoa balance kwenye low and high blocking. Kaze nafikiri kuna mahara pia ambayo anatakiwa ajifunze pia. Kaze kama ulivyosema mkuu, alikuwa na pure selection ya player ya wachezaji pia kimbinu, akapwaya kuisukuma timu mbele na hatimaye kuweza kudhorota katika mchezo wa leo na kupoteza alama tatu, na unbeaten Young Africans imemalizika hii leo katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. By the way, miaka 5 sasa hivi tunazungumza, wapo naenda wa sita. Young Africans hawajapata ushindi pale Mkwakwani, na mechi tatu za mwisho za ligi kuu kati ya Coastal Union, Young Africans pale Mkwakwani, Coastal Union alishinda moja, manake ya leo inaongezeka ushindi wa pili, sare mbili na kupoteza sifuri. Young Africans ushindi sifuri, sare mbili, amepoteza michezo miwili. Leo tena wamekutana Mkwakwani baada ya miaka 5 kupita kwa wanayanga.
Na Yanga hajaondoka na kupata ushindi katika mchezo wa leo Mkwakwani jijini Tanga. Yanga hajavunja rekodi. Coastal Union ameendelea kuilinda rekodi yake ya kupambana katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuizungumzia kikosi cha Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Wazee wa Kitanga wahuni sana. Huu msuli aliovaa hivi kibabe kwa ajili gani yani? Palakacha midamu mwa. Young Africans amekufa katika ardhi yake ya nyumbani Tanzania, though alikuwa ugenini katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Unbeaten is over. Mkwakwani ni sehemu ambayo mashabiki wa Yanga hawataisahau baada ya mechi 33 mfululizo, hatimaye Coastal Union wametia kitumbua mchanga. Good game, fantastic gesture kutoka kwa Coastal Union and good matokeo kwenda kwa wananchi kwa maana ya Coastal Union wenyewe. Mgunda nampongeza sana, sio tu kwa matokeo, ila mwamba ana roho ngumu sana. Kwanza kumwamini vijana na kuvumbua vijana wengi na kuwapa nafasi, lakini pili, mechi ya leo kafanya sabu iliyotokea matokeo. Mudathir maana yake alisoma mchezo, kumweka bwana mdogo Sopo kwenye eneo la kiungo licha ya umri wake na ukubwa wa mechi. Nimevumbua na nampa big shout out sana Juma Mgunda, kijana mdogo kama maji mengi, na kuwapa nafasi katika mchezo wa leo. Da, kuwadhibiti Yanga kwa ufanisi mkubwa, hongera sana kwake. Na Coastal Union leo wamecheza kwa tahadhari kubwa sana na umakini wa hali ya juu. Yanga walipata nafasi lakini wakashindwa kuzitumia. Bado tatizo la finishing linaendelea kuwanyima furaha Young Africans. Yanga walipata nafasi ya kumaliza mchezo kipindi cha kwanza, lakini makosa binafsi yamewagharimu. Maji Mengi na Msagati walikuwa supabu sana katika mechi ya leo, na pongezi kwa mwalimu Mgunda kwa kufanikiwa kimbinu na hatimaye kuweza kutengeneza uwiano mzuri wa kupata matokeo katika siku ya leo. Hatimaye mtu ameuvunja ungo huko Mkwakwani yani. Watu wamenyolewa, unbeaten imeishia hapo. So watu wanajaribu kusubiri kuona namna gani ambavyo shughuli nyingine zitakuwa zinaendelea, kwa ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. So tumekupitisha kwa uchache wake pia katika hicho, na inabidi uweze kufahamu kwa ambaye unaendelea kufuatilia kupitia kwa sasa hapa hapa kwenye YouTube. Ndio yaliyojiri hii leo katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Wagosi wa Ndiba Coastal Union kutokea pale Mkwakwani jijini Tanga. Cedric Kaze anaondoka akijua amestahili kupoteza mchezo. Yanga walikuwa outnumbered karibia kila eneo la uwanja. Sijui kama ni plani yake imemsaliti au ni wachezaji wake wamemsaliti, lakini mwishoni ni vema kukubali kuwa Coastal Union walikuwa timu bora uwanjani kabla ya kutafuta ubovu wa Yanga. Final Young Africans hawawezi kumaliza msimu unbeaten tena. Ni muda sasa wa kutazama wanarejea vipi baada ya anguko lao leo. Hilo lina tija kubwa zaidi kwa badala ya kuifikiria siku yao ya leo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.